Badilisha kipengee cha 60 cha katiba ili kupinga wawaniaji wa kiti cha urais waliopitisha miaka 70 kuwania viti vya kisiasa. Kulingana na mswada huo, Mohamud ameeleza, mwanzo wa nukuu, ukosefu wa thibitisho la miaka umesababishwa na siasa kukataa kuachia vijana nafasi ya uongozi nchini. Mswada huo umepokelewa kwa shutuma kutoka kwa baadhi ya viongozi wa bunge la kitaifa, hasa kutoka upande wa Jubilee na muungano wa NASA.
The other day Uganda amended their law on the presidential age limit because the people who had drafted it were targeting to eliminate somebody. So I think we should not make laws for targeting certain individuals, but we should make laws for posterity.
Mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno, hata hivyo, ameonekana kuunga mkono mswada huo ambao unanuia kumwondoa Odinga katika kinyang'anyiro cha urais ikiwa itapitishwa.
Mr. Speaker, and that is why I support this gentleman, saying that we need to have a limit to presidents. And even, Mr. Speaker, when you even look at the history of the presidents who've been above 70 years, they are almost senile. And the people running the country are not the president sitting.
Ingawa siasa zimeingia katika mswada huu, wakili Alex Kubwa anatueleza ikiwa ni sawa kisheria kwa wanasiasa kuwekewa kipimo cha umri wa kuwania viti vya uongozi.
It might be a strategic move, not entirely a waste of time. It's not idle. First of all, it's not idle. It's not an idle petition. I think what they're trying to do, as I've said, they're just trying to test the waters. They want to see how Kenyans will react. They want to see how the political class will react so that they can now know the next course of action.
Mswada wa Mohamud umetumia utafiti wa kisayansi kuwa watu waliopitisha miaka 70 wakati mwingi huwa na magonjwa na hivyo basi hawawezi kufanya wajibu wao kwa njia inayofaa, jambo ambalo limezua swali kuhusiana na jinsi ambavyo Rais mstaafu Jomo Kenyatta na Rais mstaafu Mwai Kibaki walivyoweza kuongoza wakiwa na zaidi ya miaka 70.
Thing that they should include in their report is a report, a scientific report that indeed when someone clocks 70 years, he is incapable of serving effectively. That is one thing that they should be looking at right now. That is one of the annexures to the report. And if it is not, if they don't have any scientific reasons as to why, then that thing should fail. Despite the numbers they have in parliament, it should fail. It should fail. So they
Kumekuwa na mvutano kati ya viongozi wa upande wa naibu Rais William Ruto na ule upande wa kiongozi wa ODM Raila Odinga. Odinga amekutana na Rais mstaafu Daniel Moi na Rais mstaafu Mwai Kibaki, wachanganuzi wakifafanua kuwa ni kujiandaa kwake kwa siasa, lakini ikiwa mswada huu utapitishwa utakuwa kizingiti kwa safari yake ya Ikulu.
I think it might be laced with some politics that it's true, maybe they want to stop Raila from vying. But I don't think that's a long, it will be a long shot. It will be a long shot.
Mabadiliko haya ya kisheria yamemlenga kiongozi wa upinzani Raila Odinga, kwani atakuwa na miaka 77 katika uchaguzi wa mwaka 2022, huku kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka atakuwa na miaka 69. Spika Justin Muturi ameiomba kamati ya haki na masuala ya kisheria kuangazia mswada huo na kutoa ripoti yake ndani ya siku 60. Wanasema kuwa maarifa hujiri na kadri miaka inavyosonga, lakini mvutano kati ya viongozi wenye umri mdogo na wale wamekomaa kwa umri unajiri kila kukicha. Ikiwa mswada huu utapita, huenda wanasiasa wakongwe wakatemwa katika ulingo wa kisiasa. Irene Mwangi, KUTV, Nairobi.